Mzazi wake amekufa na adaiwa saumu ya Ramadhani, je, aweza kumlipia? Si hapo swala? Haya, mimi hili nimewahi kulizungumzia, tumekumbuka walioko na sisi tumewahi kuzungumzia, lakini talijibu tena. Anayekufa yoyote, nyana mimi nimezungumza hili yuzi kwenye darasa, yajue mambo haya kabla ya kuingia Ramadhani. Nimezungumza anayekufa yoyote, ima ndani ya Ramadhani au baada ya Ramadhani, kuna moja katika mawili. Afao ndani ya Ramadhani, ina maana huyo hakuwahi kulipa Ramadhani, au sio? Tuko mathalan, mtu mmekufa ndani ya Ramadhani, bila shaka huyo hakuwahi kulipa Ramadhani, huyo hana khalas, huyo tusiulize chochote, huyo na azikwe kwisha. Adaiwa siku ngapi? Hadaiwi hata siku moja. Ile ikiwa hakula tu jeuri, mtu amekufa ndani ya Ramadhani alikuwa hafungi ni jeuri, lakini sisi tunazungumza mtu amekufa ndani ya Ramadhani alikuwa ni mgonjwa, sawa? Mtu amekufa ndani ya Ramadhani alikuwa huyu halipiwi chochote, hadaiwi asli. Tumefahamu hapa vizuri? Na kama kuna mtu hajafahamu aulize, aeleze. Mtu Ramadhani ni mgonjwa hafungi, ima ni mgonjwa au ni mtu mzima hafungi ndani ya Ramadhani, huyu atatolewa kibaba kila siku. Ambaye ni mgonjwa atarajia atalipa baada ya Ramadhani, lakini akajaliwa akafa ile ile Ramadhani, huyu halipiwi, hana huyu asli hadaiwi. Wewe utamlipia mtu kama hadaiwi? Alipiwao ni maana yake una nini? Una deni. Huyu hana deni. Tumefahamu vizuri? Sasa ni mtu ni mgonjwa Ramadhani yote mgonjwa mpaka baada ya Ramadhani. Kuna hali mbili. Kuna mtu ambaye kwamba baada ya Ramadhani alipoa, kuna na mwingine maradhi yaliendelea baada ya Ramadhani mpaka kafa. Ye Ramadhani alikuwa ni mgonjwa na baada ya Ramadhani akawa mfungo wa kwanza mgonjwa, mfungo pili mgonjwa, mfungo tatu mgonjwa, mfungo nne mgonjwa, mfungo tano mgonjwa, mfungo sita mgonjwa, mfungo saba ule sio amepoa ule, inna lillahi. Sasa Sheikh, babangu hakufunga, na mimi nitakuuliza alikuwa nani? Alikuwa mgonjwa, aliwahi kupoa? Haa, basi imekula kwake. Hiyo maana imekula kwake, uliouliza wewe, maana yake hafungiwi. Tumefahamu? Yaani yeye kuanzia Ramadhani alikuwa mgonjwa, ule ugonjwa ukaendelea mpaka kufa kwake, hakupata nafasi ya kufanya nini? Kupoa. Huyu tutamwambia hadaiwi. Maadamu hadaiwi, maana yake nini? Hatolipiwa. Alipiwao ni ule ambao hufanya nini? Hudaiwa. Tumefahamu vizuri hapa? Huyu tumemfahamu? Tumemfahamu huyu ni mtu alikuwa mgonjwa Ramadhani, akaendelea na ule ugonjwa, na baada ya Ramadhani pia akawa ni mpaka kufa kwake. Kwa fupi tuliuliza tu lakini hakikisha ugonjwa wenyewe ulikuwa watarajiwa kufanya nini? Kupoa. Maanake kama ni ugonjwa hautarajiwi kupoa, ilikuwa ni moja kwa moja atoke kwenye kufunga ende kwenye kufanya nini? Kutolewa kibaba. Kibaba nini? Ni chakula anachokula yeye mchana. Wewe wala mchele gani? Wewe wala mahindi gani? Wewe wala ngano gani? Utatoa chakula, usikipike, mpe mtu mbiti. Kama ni hula mahindi, mpe mtu mahindi mwenyewe aende akapike mahindi na nini, shauri yake, atanunua papa yeye, atakula na sukari, atajaza yeye. Na mtele utampa mtele tu, nyama Mtume hakunena wakati wake mpe ngano na nyama, alinena ngano tu. Kwani ngano huliwa kavu? Harisa si utupiwa na nyama? Mtume hakunena utampa mwate yeye, atakula ngano na papa, ngano na shauri yake, atajaza yeye, ataila mbiti, ni shauri yake. Kwa hiyo yule ambaye kwamba maradhi yake ya kuendelea ni kibaba kila siku, kila siku nusu kilo ya kile chakula, na utatoa kwa kila siku.
Usitoe in advance. Waweza kungojea mpaka mwisho wa Ramadhani ukatoa zote, lakini huwezi kutoa mwanzo wa Ramadhani kwa Ramadhani yote. Tufahamiane. Waweza kusubiri mwisho wa Ramadhani ukatoa kwa Ramadhani yote, lakini huwezi kutoa mwanzo wa Ramadhani ukaitolea kwa Ramadhani yote. Tumefahamu vizuri? Haya, tuje mtu wa tatu. Mtu wa tatu ni mtu alikuwa mgonjwa Ramadhani akapoa, lakini ukiwa mgonjwa wewe ukawa hukula kwa ajili ya udhuru, hatukwambii kwamba baada ya Ramadhani immediately lazima ufanye nini? Ulipe. Kwa hiyo waweza kulipa wakati kwa raha yako, muhimu Ramadhani nyingine isikufikie. Sawa? Huyu akasema ah, watanijipumzishe, watanijisikiliza sikilize, lakini vipi? Ah, niko sawa, najisikilizia sikilizia tu kama miezi miwili mitatu hivi, kisha nitafunga. Ngojea kwanza tena, unajua tena sasa jua kali. Mathalan kama wale walioko sehemu za London, ule anayekuwa mgonjwa ni ofa hii, manake sasa kufunga ni masaa mingi, aweza kusubiri akalipa siku zile masaa kidogo, eh? Yeye alikuwa kufunga masaa 16 akasubiri siku zile siku. Kuna mtu amewahi kwenda London hapa masaa kidogo mangapi kule? Hakuna hapa. Wote nkukisia tu. Masa umesikia umekwenda? Ah, basi huyo pia alokuambia amesikia, chama changu huyo pia. Si muhimu kwenda London, muhimu twende Umra inshallah. Sasa wewe ulikuwa kwa saumu za siku za kufunga Ramadhani ilikuwa masaa mingi, ukangojea siku za kulipa ni yafa, si ni siku unazo au sio? Sasa huyu subiri, anena mimi nitalipa siku zile. Mesubiri ukapita mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, ule inna lillahi, huyu utalipiwa. Kulipiwa kwake mvipi? Sama anhu waliyuhu, yule anayemrithi yeye mali na arithi na nini? Na swaumu. Tumefahamu? Sinene marumu alikuwa na gari, marumu mwanzo pale alikuwa na swaumu. Naam?
Mimi hapa nimekufa hivi kama nilivyosema, mtoto wangu mkubwa miaka 8 sasa hivi atalipia vipi?
Ehe. Ngoja, ule mtoto wa miaka 8 utamrithisha vipi? Si utamsubiri mpaka awe mkubwa ndo mpe mirathi? Ukimpa mpe na swaumu. Kwani ule mtoto mdogo hurithishwa kapewa hapo hapo?
Si mamake.
Ah, mirathi hapo imam. Wale watoto Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambiaje? Wabtalul yatama hatta idha balagu nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum. Ni mambo ya mayatima hamutaki, mko fankihu ma taba lakum minan nisaa. Hapo tu. Tena aya pia yazungumzia wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu. Maana ngoje ule mwambie usimrithishe, ngoje mpaka abalighi, na so akibalighi mwambie bwana, haya hii gari ilikuwa ya babako na ndani yake kuna bahasha imeandikwa saumu siku 10. Basi au sio? Utukue senti tu na saumu pia itukue wewe. Lakini mwafaa kumlipi, afaa mtu kusema mimi rafiki yake mimi nitamfungia sawa? Ustadhi alikuwa rafiki yangu, inshallah tufe bila deni la saumu, tusitupe deni lolote inshallah. Lakini wafaa kumfungia mtu rafiki yako akasema rafiki yangu au ule mteja wangu alikuwa hatoki kwa kununua fruti kwangu, mfungie, utapata thawabu na wewe. Tumefahamu ha? Tumefahamu ni upi ambaye kwamba ni lazima kufanya nini? Kwa ufupi, ambaye alazimu kulipiwa saumu ni yule ambaye kwamba alikuwa na udhuru au alikula bila udhuru akafa, kisha jeuri tu alikuwa kila. Huyu akifa atafungiwa, huyu akifa atafungiwa. Tumefahamu ha? Mwenyewe alikuwa sitaki kufunga, lazima mumfungie. Ni yeye alikuwa hataki, lakini lazima mumfungie. Tumefahamu vizuri hapa. Naam, haya mimi.